Mtazamaji, ukiwa upo Tanzania, ukiwa upo Kenya, Uganda, Mozambiki, Zambia, United States of America, India na popote pale ulipo duniani, basi mimi nikwambie kwamba shukrani za kutosha zikufikia kwa kuendelea kuiamini Umela Media kama sehemu ambayo unakuwa unapata habari za ukweli katika masuala mazima ya michezo na burudani. Na leo ninayo taarifa kuhusiana na maandalizi ya Young Africans ambao wanashiriki michuano ya kimataifa kwenye kombe la shirikisho, maandalizi yao kuelekea mechi marejeano dhidi ya Marumo Gallants. Lakini kabla sijakujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, mtazamaji wa Umela Media, tambua wazi kuwa umepitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media. Na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza neno subscribe. Hii itakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kuzipata habari zetu pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Sasa kuelekea mechi ya marejeano ambayo Young Africans wanakwenda kucheza na Marumo Gallants, mara baada ya kuwa mechi ya awali hatua ya nusu fainali imetamatika na Yanga kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0, hivyo kujitengenezea nafasi nzuri zaidi ya kuweza kupenya. Sasa mchambuzi wa soka maarufu sana nchini Tanzania Jemedari Saidi ameweza kushauri Young Africans kuhusiana na mambo ya muhimu ya kufanya ili waweze kuibuka na ushindi au draw ambayo itaweza kuwawezesha kwenda hatua ya fainali katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kama ambavyo imekuwa ndoto ya viongozi wa Simba, mashabiki, benchi la ufundi na wachezaji hali kadhalika vile vile. Cha kwanza kabisa ni kwamba Young Africans inabidi wajivunie kwa kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0 katika uwanja wa nyumbani pale Benjamin Mkapa. Hii ni faida kubwa kwa sababu hata Marumo Gallants wenyewe hivi sasa wanachofikiria ni namna gani kwanza ya kurudisha bao 2 bila kuruhusu Yanga kufunga bao ili waweze kulevel aggregate. Kwa hiyo huo ni mtihani ambao Yanga wameweza kuwapatia Marumo Gallants. Huo ni mtihani wa bure wameweza kuwapatia Marumo Gallants. Kwa hiyo wakimaliza huo mtihani wa kulevel aggregate, wanakuja tena kwenye mtihani mwingine kwamba kitu gani ambacho inatakiwa waweze kukifanya ili waweze kupandisha goal differences. Unaona, kwa maana kwamba wanapataje bao 3-0 mbele ya Yanga ili waweze kufika mbele zaidi bila mikwaju ya penalti, kwa sababu ikitoka 2-2 aggregate inakuwa ni 2-2, wanaenda kwenye penalti. Kwa hiyo ni shughuli pia ambayo Yanga amefanikiwa katika hilo hapo. Lakini issue ya msingi ambayo Yanga inataka watambue ni kwamba kazi bado wanayo. Kwenye mpira wa miguu kuna timu zishawahi kupigwa 5-0, 7-0. Kwa mambo haya yanatokea, na ikiwa kwenye ubora wa hali ya juu kama huu wa Young Africans ambao wanao hivi sasa. Kwa hiyo lazima waheshimu Marumo Gallants, lazima watumie clear chances ambazo zinakuwa zinapatikana. Achana na ile mfano mechi iliyopita niliona Yanga wanatengeneza nafasi lakini wakashindwa kuzitumia. Ikafika kipindi hata baada ya mechi kocha Profesa Nabi mwenyewe Nasreddine Nabi anasema wazi kwamba sijapenda namna ambavyo timu yangu imecheza kipindi cha kwanza. Unaona, kwa sababu walikuwa wameelemewa kiasi na Marumo Gallants mpaka ilifika sehemu mashabiki wa Young Africans kipindi cha kwanza akaanza kusema he, leo shughuli ipo. Wakawa wameanza kupata wasiwasi. Kipindi cha pili ndo wanakuja kwa kasi, wanashambulia na wanafanikiwa kupata bao 2. Kwa hiyo clear chances zinazokuwa zinapatikana, zile nafasi za wazi lazima Yanga wajifunze kuzitumia. Pale mbele kina Aziz Ki, kina Fiston Kalala Mayele, kina Clement Mzize, sababu mechi inayofuata Bernard Morrison hatakuwepo. Unaona, kutokana na sababu za kisheria na mambo mengine mengine ambayo aliyafanya huko South Africa kabla hajaja huko Tanzania. Hiyo ni story nyingine tena mtazamaji. Unaona bana. Kwa hiyo Yanga lazima wahakikishe wanatengeneza hizo hapo. Lakini vile vile kwamba Marumo Gallants wenyewe kwenye hii mechi lazima watakuja kwa mbinu ya kutaka wafunge bao za mapema ili kurudi mchezoni. Kwa sababu ikitokea labda ndani ya dakika 30 za mwanzo wamefunga bao 2-0, itawawezesha wao kuweza kurejea mchezoni na kuangalia kipindi cha pili wanafanyaje waweze kuokota hata bao moja ili iwe ni bao 3-0, bao 4-0 au bao 4-3, na hiyo itawezesha wao kuweza kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo wanakuja wakiwa hawana cha kupoteza kwenye mchezo, ila wanacho cha kupata. Sasa ogopa sana na mtu ambaye anakuja kushambulia akiwa hana cha kupoteza, ila anacho cha kupata. Yote kwa yote ni kwamba Young Africans mimi naamini wakijipanga vizuri bado wanaweza wakatoboa na kuweza kuandika rekodi mpya kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na hata Tanzania, kuweza kufika fainali na ikiwezekana kulichukua kombe, kwa sababu hakuna ambacho kinashindikana katika ulimwengu wa soka. Mtazamaji wa Umela Media, wewe mwenyewe unaweza kuniambia binafsi unaonaje maendeleo ya Young Africans kwa hivi sasa? Vipi, unawapa nafasi ya kwenda fainali? Kombe vipi? Wanaweza kaleta Tanzania? Hebu niambie eneo la kutolea maoni likuhusu. Kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, bonyeza neno hilo ili uweze kuzipata taarifa zote za Umela Media pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Hii ni muhimu sana kwako mtazamaji. Kama timu ya Umela Media tunathamini sana.